Yes, welcome to Penzi Mtaani Show. This is Kings TV, mahali ambapo huwa nawaambia that the only happiest thing is to love and to be loved. Na kama kawaida hapa hivi siku ya leo tunapatana each and every Friday hapa hivi ndani ya Kings TV, tunakujuza mengi kuhusiana na mapenzi peke yake. Hapa hivi huwa tunaongea tu mambo na love love only peke yake, na kuletaga expert wa tofauti ambao wanazidi kutujuza mambo na tuna make sure each Friday ama each show unaweza kusoma something new. My name is King La, unaweza kuniita Mr. Victory, na ndani huwa sikuji peke yangu, nakuja na mwenzangu hapa.
Yeah, it's Hortensia, Queen of Love. We are happy tuko happy like mmejoin Penzi Mtaani. Na every time mnajua tunawaleteanga new guests, new people, like people who have experience, people who are experts. Na leo najua mtapenda maguest wa leo. They are very like ni watu like wako na everything, kila swali yenye utauliza wako na jibu. And welcome to Penzi Mtaani.
Exactly, karibu tena, mkae hapo hivyo tukiingia na pale, na kama jinsi mnavyoona kwamba ndani ya kija hapo hivyo ndani ya The House of Love tuko na wageni wanaume na both agendas. We have our gentleman there pale hivyo, King mwenyewe is the king of comedies, and we have our beautiful lady there, and also pia tuko na MC Philo pale hivyo kwa kikazi. So karibu sana, mfeel mko comfortable mkiwa ndani ya nyumba
Yeah.
Thank you very much.
Tunasemaga mambo ni yani malove love, ikifika ni malove love ni mambo na hot watu manzi, yani moto wake ya.
Yeah.
Karibu sana. And pale hivyo guys, mkiwa pale hivyo manyumbani, kumbuka to communicate with us through our social media platform, that is Facebook at Kings TV, YouTube Kings Fraternity, and also Kings TikTok Kings TV _13. My WhatsApp number ni 0710 77 59 57. Pia unaweza tuma message yako pale hivyo kwa Facebook kama ni aje. Welcome sir, welcome sana. Na tukianza, na maana naona mko ndani
Mm-hmm.
na we have our only lady here
Yeah.
Ni queen.
ndani ya Kija.
Mm.
Queen of.
Oh, Queen, eh?
Yeah.
Yeah, that's nice, eh?
Yeah.
Jina ya heshima na jina ya mapenzi.
Yeah.
Thank you.
Mm.
Tuko na Queen hapa hivi mmoja. Sijui tuanze na Queen and then sasa tuende kwa yes.
Makins. Yeah.
Obvious.
So our queen today.
Welcome.
Asante.
Uh-huh.
Mi naitwa Evelyn Njeri na I'm an upcoming interior designer.
Uh-huh. Uh-huh.
And I'm a multifaceted artist and I'm passionate about design.
Wow.
And I believe in love too. So,
Wow. That's nice. Nice to meet you.
thank you.
Yeah.
Yes. Tuende kwa the Kings of Comedy.
Yeah.
Welcome ndani ya nyumba, eh?
Now you know one thing. I'm
Aha.
Uh-huh.
worried about one thing.
Uh-huh.
Now, will I be able to talk the English that this queen is talking?
Uh-huh.
No, now unajua inalingana na place yenye mtu ametoka bana.
Acha nikwambie, unaona ma queens kuonyesha expression yao ya love ni kizungu.
Aha. Mhm. Mm. Okay, sawa basi guys, mi nafahamika kama Mark Musa, the Commander, ukipenda sana Mark the MC. Not only the MC, I'm a gynecologist by professional. So guys, stay tuned tukajua mambo na mapenzi. Exactly.
Hata hivyo ndio tuna MC kabisa. Anyway, thank you so much, Moses Makimuza, the king mwenyewe. Yes, karibu.
Asante.
Aha.
My name is Mr. Jeremy, a father, a minister, and a husband.
Uh-huh. Uh-huh.
Aha.
Hey, okay.
I'm a counseling psychologist working under Found Wellness, and I'm privileged to be here.
Uh-huh. Uh-huh. Wow.
Thank you so much. Our topic ilikuwa the what women really think that men they want, eh? Ama kitu ya, I mean, ambacho wanaume ama wanawake huwa wanadhania kwamba wanamke wanataka, eh? Unanielewa?
In short,
Nilikuwa nimeuliza pale hivyo ndani ya Facebook, eh? In short,
what he's meaning is what you as a lady, what do you expect to your man, or you as a man, what do you expect to your lady?
Yeah.
Ni nini like ukipata huyo partner wako, ni nini una expect kwake? Yeah.
Yeah, what women really want versus what men I think they want. Na wakati nilipokuwa pale hivyo, because of some technical issue, sitaweza kuonyesha video, but niliweza kuokota some record here, na mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Jeffrey.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Aliniambia kwamba Baraka, I mean, aliniambia kwamba unadhani wanaume wanafikiri, I'm sorry.
Uh-huh.
And alisema kwamba alikuwa anaitwa Jacqueline Njoki, acha nianze na dem.
Uh-huh.
Alisema mimi nataka tu anisikilize, sio kila wakati sijui umesema nini, and then ana scroll TikTok, okay?
Uh-huh. Yeah.
And Joseph Kirago akaniambia kwamba wanawake wa siku hizi wanasema wanataka airtime, sio mume tu.
I mean, yeah, wanawake wa siku hizi wanataka airtime si mume. Then tuko na Brian Kirui amesema unampenda mtu lakini pesa yako yote inaishia kwa wigs. Ni upendo ama ni biashara? Next time nitawaletea videos, but hiyo ndio nikiongea nao kwa hivyo aliniambia hivyo. But wacha tuingie kwa question yetu ya siku ya leo ya kwanza. You know, Hortensia, wanaume wanasemaga, unajua according to the way because I'm a man, mwanaume anajua pale yeye ni apate mrembo, only interest anakuwaga nayo kwa dem ni pale yes, I do you manzi, apate tu mdengea mdu, hakunaga kitu kingine.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Mechi. Uh-huh. Yeah.
But ifika kwa ni kwa madem huwa unapataga vitu mingi sana wanahitaji kutoka kwao.
Uh-huh. Yeah.
Wacha kwanza tuanze na ma mens, ndio niwatake kidogo hapa hivi, and then our regular beautiful queen here atatuambia.
Yeah.
Nianze na Moses Maka kama the king of commander, yes,
Ndio
Uh-huh.
the king of comedies.
huyo sasa. Yeah.
Swali la kwanza ni kwamba unafikiria nini ama ni nini huwa mnahitaji kwa wanawake?
One thing I will just correct you guys.
Uh-huh.
Umesema that a man ama kama nyinyi mwanaume. By the way nimejiuliza kwani wewe ni mwanaume wapi? Because umesema mwanaume ati wanaume wengi tunatakanga tu just to do.
Uh-huh.
Yes, just to do na ama nitaka.
Kwanza niulize, show iko usiku ama unajua uko usiku?
Usiku hakuna.
Sure.
Okay, umesema that ati a man tunatakanga tu like kudo.
Uh-huh.
But no.
Ni kudu.
Acha nikwambie kitu moja, king of love. You are king of love but you don't know this.
Uh-huh.
Many men also need, unaona kitu yenye dem bado anataka.
Yeah.
Kama kushudoa kwako, there is way anataka bado yeye kale ka attention.
Uh-huh. Yeah, it's true.
Right? Is it true?
Yeah.
Also me, I need that attention. By the way, I have a kamrembo kenye sijuangi kama ni kangu. Hadi mimi natakanga attention kutoka kwako, but sipatangi. So also us we need what? We need the attention from these Eves.
Uh-huh.
Yeah.
Exactly.
Attention peke yake.
Yeah.
Not only attention, zingine tunaendelea kushuka nazo.
Oh.
All right.
Exactly.
Sasa tuingie kwa second gentleman here.
Yes, let me echo his words.
Uh-huh.
Yes.
As a man, it doesn't mean you mean mwanaume nikienda kwa dem, what I think nataka tu kudo hiyo as venye umeiweka kudo.
Uh-huh.
Nataka kumdu.
Yeah.
Tuko hapo kukuzana. We are there to grow together.
Yeah.
So it doesn't make sense ati mi mwanaume I'm there to kudo that one and yule lady mwenye yako niko na yeye ako pale hataki yeye, mind yake iko kwingine, si kudo peke yake.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
She need attention, she need money, she need whatever.
Yeah. Yeah.
Oh yeah, and remember by the way, hapa hivi ndani ya nyumba tuko na Generation Z. Yeah, hakuna millennials. So obviously najua ma Gen Z ni kudu tu. So nashangaa mkinianza kuniambia sijui attention uongo.
Yeah.
Anyway, wacha tuingie kwa madem. Atuambie why, yani like wewe unahitaji nini kutoka kwa mwanaume?
Nitaongelea women in general.
Yeah.
Women wanataka mwanaume mwenye anaweza lead, like ana lead from his masculine energy.
Yeah.
Huyu mwanaume anaweza lead na lead out of control ama anataka kudominate.
Mm.
This man is leading to as gently, ana lead gently from the heart. That is what men, anataka pia mwanaume mwenye ana provide, mwenye anaweza kuwa provider na mwenye anaweza kuwa emotionally available.
Yeah. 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 Yeah.
So umesikia ya mwanamke ni nyingi sana.
Ni wingi.
Ya mwanaume ni attention na kudo, that's all that.
The same thing we want.
Uh-huh. Oh, the same thing.
Pia mimi nataka hiyo yenye anataka.
But the thing is, amesema very well that ladies they require a person who is providing and what have you. Si ndio?
Uh-huh.
Sana sana kwa pesa hadi amesisitiza. Umesikia hadi hapo ameongea kwa sauti.
Uh-huh. Eh.
Hapo hivyo amesisitiza. Lakini many ladies huku nje, they are financial vampires.
Uh-huh.
Sijui kwa umepatana na mtu hivi anakupeleka venye unaona yenyewe hapa hakuna love.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Huyu tu anataka tu urudi huko nini?
Majagilindosi.
Wanaitwa jangiridosi.
Oh, but you know, acha niingie kwanza kwa Moses ya kwamba wanaume wanajua kwamba kuingiza maybe ukitaka kupata dem mistari tu ni maybe umbaye gift, just only wanajua tu hivyo ukibuy dem gift ni nini kitu kaa hiyo, hiyo ni kwa wanaume.
Who said no? Uh-uh.
Aha.
Hapana.
Mhm.
Different, tu kuwa different bro.
Oh.
Yeah.
Aha.
Unaelewa?
Yeah.
Na ladies bado hukuwa different.
Mhm.
Kuna a lady utampelekea, thank you because of supporting me.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
Kuna a lady utapelekea gift, ajiulize sasa haka nini kana kasumbua, unaona?
Mhm. Mhm. Mhm.
Si kila lady au furahishwa na gift.
Okay.
No.
Mhm.
Anataka tu aone tu ka presence kako.
Mhm.
Right away then mna songa kusonga, not only doing.
Mhm.
Ah.
Okay.
Yes, not only gift.
What about you? Uh-huh.
Uh-huh.
Kwanza wangu, I never.
Uh-huh.
You know, my pocket was not that stable.
You know,
Mm.
Sasa ile pesa ya kupata ile gift ya kumpelekea, kwanza kama tulipatana church,
maybe you're a millennial.
Mhm.
ile worships.
Oh, ile worship pale.
Yes.
Uh-huh. Na ulikuwa chairman wa youth.
Mna worship hadi roho ikiingiana na Mungu, bado zenu pia zinaingiana.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
Yes, men are not the same.
Mhm.
Kuna mwenye and inalingana wewe ukienda kupata dem, and the thing you introduce first, hiyo ndo ataweka kwa mind.
Mhm. Mhm.
Ukimpea pesa na ukimpea hizo gift, atajua wewe hiyo ndo hadi
Mhm. Mhm.
Every time I'm yeah.
itaenda.
Mhm. Okay.
Yes.
But you know when it comes to ladies, wanasema kwamba mwanamke anataka sijui anataka mwanaume ambaye ako na six pack, ako na muscles, you know?
Mm. Sisi wenye hatuna tuende wapi?
No.
Is that true? Is that true, madam?
Eh, ni kweli.
Maybe explain for us, eh?
Ni kweli.
Uh-huh.
Ni kweli pia physical appearance ina matter, which goes both sides.
Oh, physical appearance.
Hata nyinyi wanaume si mnatakanga mna specify nataka mwenye
Yeah. Hey, wanaangalia.
Is there?
amebeba, nataka mwenye anakaa hivi.
Uh-huh.
So pia hiyo ina play a part.
Yeah.
So that means if I don't have muscles, niende ule mwenye hana hiyo.
See, you know, hawezi kosa kila kitu.
You know the way you're putting it, ni kama ndivyo mnataka kumaanisha. If I don't have muscles, I should go with yes.
You go in a slender with a slender person.
And that
No, uja get. You know, sometimes like men, hata kama hauna hizo muscles, as long as you got money, unajua hata for real we cannot eat love.
mm-hmm. Mm-hmm.
So unajua ukuwe mfupi na uko na do, we tutaenda na hizo do zako, then baadaye tutajua venye utarifuka.
Let's put it this way.
Mm-hmm.
Si lazima nikuwe na muscle ndo nikuwe na yes.
But if you got
Hapo ndipo nilikuwa nataka clarify.
Mm-hmm.
that's why I support her how she was saying like ladies, him, yeah, it was him, like ladies are different.
Mm.
Kuna ule mwenye ataangalia I just need money.
Sure.
Mm-hmm.
Kuna ule mwenye atataka attention, of which hata huyu mwenye anataka pesa pia attention anataka.
Mm-hmm.
Because you can be giving a man or a woman like pesa na gifts, but haumpei hiyo attention like yenye anataka.
Mm-hmm.
Yeah, so for me I think like everything in both genders, everything inahitajika, both attention, both money, both surprises.
Mm-hmm. Uh-huh. Alright. Inasemekana hivi ya kwamba acha niulize already ya kwamba siku hizi wanasema wanaume siku hizi only kitu ambao wanajua ni kukununulia maybe lipstick, nini sijui unataka marashi sijui gani, hiyo perfume gani unataka. Is it true? Then utatuambia hiyo tukirudi ona. Then break kidogo and then tutarudi baadaye. Right.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills to ensure you become experts in technical courses such as cosmetology, interior and event deco, fashion and design industry. We ensure you have the latest digital skills in the IT industry. We produce competent journalists and media personnel ready for the job market. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Visit us at Kiambu Petans Plaza and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Nikakuforce.
Welcome again, this is Kings TV. Yes, na kumbuka kututumia message yako kupitia nambari yetu ya 0710 77 59 57. Side za Facebook ni @KingsFraternity, TikTok Kings TV _13, na side za YouTube ni Kings TV. Ututumie message utuambie namna gani wewe unasema kulingana na hiyo swali ambayo tunazungumzia siku ya leo, wewe una support ama unasema namna gani? And tena wakati tulipokuwa tumeenda break, niliuliza swali ya kwamba wanaume siku hizi inasemekana wanawake wanasema kwamba ile kitu ambayo tu wanaume wanajua ni bei ya lipstick, bei ya perfume, but when it comes to love, there's an issue. Is it true?
Mhm.
Just tell us. You know you are when ready, so tuambie kuhusiana unasema aje? Yes, King of Comedy, we are coming to you.
Unajua siku hizi mademu wamejituma, so wanafanya kazi zao, wanaweza jiprovidea.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
So I don't think hiyo iko kwa list ya chenye wanatafuta sana, hizo perfume na nini, hizo ni vitu mwenye anaweza jiprovidea. But kama mko in a relationship na mwanaume,
Mhm.
anaweza provide mwenyewe akitaka, akijiambia.
Mhm.
Unajua haifai ati mimi nakusukuma una nini, ana provide zile like Ana provide in general.
Yeah.
Yeah, so si ukweli.
So si kweli, is not true, eh?
Yes, not true.
Oh.
Can I echo her words?
Yeah.
Yeah. Acha niseme hadi mimi si ukweli. Manake mimi nasema niko kwa mapenzi, si ndio?
No.
Mimi sijaoa, lakini niko kwa mapenzi, si ndio?
Yeah.
Yule mpenzi wangu si lazima nimbaie kila kitu. In fact, there was a day that nilienda with those things, uto tu perfumes.
Uh-huh.
Na akaniuliza, "Babe, hizi ni za nini sasa?" I normally do this for myself. Babes, niko kazi. So nikaona na ni kama kako sawa, ni kama nitaka.
Yeah.
Unaona? So lady, si lazima ati a man you provide those. Think of big things. Yeah.
Well, it determines with the relationship you guys are having.
Uh-huh.
There is this ladies, utapata yes I'm working, na kuna huyu mwanamke kazi yake ni kukaa pale kule and anagojea everything.
Yeah.
So it depends on the relationship you two are having. Yes.
Ni nini hii? Kwani ni nini hii wanawake ambao wanahitaji sana kutoka kwa wanaume hasa, apart from hizo zenye nimetaja hapo hivyo, because there's something which I'm not, you know.
Mm-hmm.
You know that question is very wide kwa sababu ladies are different.
Yeah.
Huyu atataka umletee hiyo gari, ule mwingine atataka umletee chakula.
Chakula, apartment.
Ladies are different.
Yeah.
You know the reason why I'm saying that is because wanaume kitu ambacho wanachohitaji kwa wanawake ni hizo tu vitu mbili, but sasa kwa wanawake unapata they need more, but sasa unakuwa kuna mtu aliniambia kwamba na nitasoma bado hiyo message hapa hivi. Ananiambia, "Hi King Love, hatuwezi kujua kila kitu, hata siri ya mwanamke ni kama Netflix password ya ex." So it's like huwa anakuwa na vitu zenye hawezi weza kuelewa vizuri. Is it true? Yeah.
No.
So that's why I'm asking that question. Hebu tuambie kabisa kwa undani kabisa ni nini hiyo wanawake huwa wanahitaji kutoka kwa wanaume? But just tell us more about ladies.
Let me say this. Ladies are different.
Yeah, ladies are different, huh?
Na mimi wangu anataka nimbaie gari. Anataka nimpe ile attention. Lakini wa Mose anataka hizo marashi, anataka hizo perfumes, hizo nini nini. So ikikuja hapo, we cannot specify what women really likes
Uh-huh.
Okay.
from men kwa sababu they are different.
Uh-huh.
Potential hapa anataka apewe kitu hii, ule mwingine anataka apewe kitu hii, hivyo anataka apewe this one. So
King Love, what he's saying, he's just trying to say ladies have different expectations from their man.
Okay.
yes.
Unaona? Alafu tena a women hatutoshani. My BMW iko pale chini.
Uh-huh.
Wewe uko na,
It's
Uh-huh.
so haiwezi toshana at all at all. Unaona?
Yeah, yeah.
So lazima ati you ladies, jameni, unaangalia mume wako jameni. Unaangalia nikiitisha hii, my man ataweza kuprovide.
Uh-huh.
You know, you might have those great, great expectations from your man.
Yeah.
But ladies, you should understand whether your man is capable of doing that. And after you guys, men, can you be serious when you are making your promises? Nikipatana na Rehia, na wakaambia venye nitaka spoil, nitakununulia chopa ya kwenda ushago, sijui nini, mambo mingi,
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Yeah.
unaona?
Yeah.
But back in my mind and my heart I know very well, hata kama ni njia ya kujitetea, siwezi manage, unaona?
Yeah. Uh-huh. Yeah.
So making those promises and what have you, can you make sure that ujue sasa venye ume make those promises zita make that your lady atakuwa na ile the big expectation.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
So make those promises that you can be able to achieve.
Yeah.
Oh.
Yeah.
And then I have a question.
Ask.
Like you guys said, like as we ladies, we have different different things like we expect in a man.
Yeah.
What about you men? Do you guys like have that specific? Are you all like mko na ile kitu like ukiona demu unatarajia like hii tu ndo nataka kwa demu, like you men, you as men, what do you expect in those ladies?
Very well. Can I start from here or from gonna?
I prefer Mr. Jeremy.
What I prefer from a lady, we are different.
Yeah. Uh-huh.
King Love anataka yule ambaye ako na nyashi. Mimi sitaki huyo.
Uh-huh.
Wewe binafsi wewe unataka nini?
Mimi sitaki huyo.
What do you expect in as when you're choosing, you as individual, what do you expect?
Expect from a lady.
Yeah, a lady. Unajua huwezi kuja tu one dem ni mrembo tu namchukua. Kuna ile specific, like maybe unataka dem mwenye anakwanga maybe hardworking, polite, kind. Unaona? Si rude. Ni nini hiyo?
Well, that one might be a hard question for me because mine tulipatana kwa church, Roho wa Mungu alishuka na pia tukashikana sisi wote wawili.
Aha. Okay. Ehe.
And so that one might be a hard question because I have that one lady and I'm not even, I don't want even look for another lady.
Aha. Another lady.
Ile yetu roho ziliingiana tukiwa kwa praise and worship.
Eh.
No.
But kuna ile kitu like unaonanga kwake, unajua ziseme every time ati Holy Spirit.
Well, she is beautiful.
Aha.
She is a God-fearing woman and I respect decisions.
Wow. Yeah.
And if I make a wrong decision, she understands.
Aha.
You see, understanding lady.
Wow. Yeah. Yeah.
Yes.
Okay.
Oh, that's nice.
Now wanaume nikisema, all right?
Yeah.
Okay, back on this side now. For me, kuongea tu ukweli, Irisha tulipatana na yeye in a certain institution that we were working together.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Wow.
Sawa?
Uh-huh.
So according to me, nikiangalia dem, of course, I'm short.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Not everywhere, but I'm short. Physically, I'm short.
Yeah. Yeah.
So I can't choose a lady mwenye ni mrefu kunishinda. I can't go with Eve.
Yeah.
Eve atanifinya bana kwa keja.
Uh-huh.
So I can't go with that.
Uh-huh.
So first, physical appearance.
Uh-huh.
Sawa sawa.
Uh-huh.
Naangalia kadi ni kafupi, naweza kashika hivi, naweza kashika hivi.
Eh. Eh.
Bas, ako ni kazuri na mimi natulia.
Eh. Uh-huh.
Unaona? So we men, we have those different expectations also.
Yeah.
Yes.
Ya kwanza nimesema ni physical appearance.
Yeah.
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 Sawa sawa. Hiyo ingine also we men, kuna venye bado hadi mimi naweza angalia the financial status bado.
Yeah.
Sawa sawa. After kukanisha kanisha na yeye, for example, Rihia wangu amejiweza by the way.
Uh-huh.
Amejiweza na ndio maana nasemanga sijui kama na kadate because kanaweza enda juu
Aha. Kama
Jiweza.
kamejiweza. Unaona kakona mukuchu iko.
Eh.
Unaona?
In short, amewekwa.
Yeah.
Ah.
Ah, ah, si ati wewe. Sisi sote tuko na pesa.
Uh-huh.
All of us, we have money.
Uh-huh.
Simesikia I'm a gynecologist and I'm an MC. Na hazilipi hivi hivi, zinalipa vizuri by the way.
Uh-huh. Yeah.
So we have also those different
Wow.
All right.
expectations.
Uh-huh.
Uh-huh.
All right.
And then as we wind up, like you guys, unajua sahii as Gen Zs, unajua si tunakuanga tu ile like bora huyo boys ako na do, acha niende tu na yeye. Unajua kuna ile advice you guys as millennials, like kuna ile advice unaweza pea the Gen Zs, like this is the right path to pass.
Yes.
When you're searching for a partner, like angalia, you expect hii kwake, usi expect kitu fulani. Yeah. Who will start?
Well, let me start.
Uh-huh.
And sisi wote hatufanani.
Yeah.
Chenye mimi nitataka is not the same thing that Gen Z ako pale atataka.
Yeah.
Mhm.
So siwezi advise Gen Z aende na mtu mkubwa naye hataki huyo mkubwa.
Uh-huh.
Mhm.
It can't work like that.
No, not about size, not about shape, not about money. What I'm trying to mean is, like, ukichagua huyo partner wako, don't like utupe guidance you as a
We have different expectations, and what I love is not what you love.
uh-huh. Yeah.
What I love is not what Moses loves.
Yeah.
Exactly.
You love short, I love tall.
Very true. Yeah. Very true.
Yeah. Yeah.
Ah, ni nini ambacho tunaweza sema kwamba wanaume wanadhani wanawake wanataka nini kutoka kwa wanaume?
Wanaume wanadhani
Wanataka nini kutoka kwa wanawake?
kile kitu ambacho wanaume wanataka kutoka kwa wanawake.
Mhm.
Mwanamke kuwa mwaminifu bana.
Mhm.
Mwanamke reha sitaki kupata kwa jirani.
Mhm.
Manake kila kitu nakupa.
Mhm.
Mengine yenye sikupi unajiprovidea. So sitaki kupata kwa jirani.
Mhm.
Be that person who I can trust.
Mhm.
Sawa sawa.
Okay.
And don't be a financial vampire kindly.
Mhm.
Yeah.
Na tuje kwa mada ni nini ya wanaume ama wanawake ama wanaume wanadhani kwamba wanataka kutoka kwa wanawake? What is that thing unaweza sema kwamba wanaume wanataka kutoka kwa nyinyi ladies?
Sisi chenye wanaume wanataka kutoka kwetu, nafikiria venye tu huyu brother amesema hapa, like anataka attention, anataka Mwanamke atulie pahali juu yeye anamprovidea kila kitu.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
But mimi ningependa tutackle topic fulani yenye inasumbua sana sana.
Mhm.
Kuna single mothers wengi sana.
Yeah.
Na sijui kama ni safe tuseme wanaume wengi wamefail kwa leadership role yao.
Mhm.
Yeah.
Yeah.
Tunaona wademu anapata ball, mwanaume anatembea.
Mhm.
Yeah.
Yeah.
So unaona hapo kuna imbalance.
Yeah.
So sijui kama tunaweza tackle hiyo.
Yeah.
Yeah. But because of time, huh, I think we have the last question.
I support. No, sina last question.
Yes, because of time, basi wacha tumalizie tu. Ningependa kuambia nini mtu tukimalizia because of time?
Ningetaka kusema tu hivi tu kwa ufupi. Jameni, unapochagua mpenzi wako, mchague mpenzi anayekupenda. Alafu tena usikimbie kupendana na mtu tu kama hujamjua. Just stick in that. Take your time well. Angalia physical appearance, angalia kila kitu na mpendane vizuri. Na alafu tena ukumbuke mapenzi bado yaua. So guys, can you take care? My name is Wanjiku Moses, Moses Mark the Commander, MC the Gynecologist, pale Good Hope Hospital.
Yes, tuambie ya mwisho.
Kitu ya mwisho,
Na the first thing, by the way, tuambie ile kitu inasema wanaume kwamba hawatimizi kutoka kwa wanawake wao. Unaweza penda kwamba watimize, waambie.
siku hizi mi naona wanaume wako hawapatikani emotionally.
Mhm. Emotional.
Mwanaume hayuko hapo, hata mkiwa na yeye hapa hivi hamwezi kuwa na conversation ya maana.
Alright. Mhm.
Unakuta kuna hiyo block, kuna sijui kama ni simu, technology ama nini, kuna hiyo ka block fulani.
Mhm. Aha. Mhm.
Na pia naweza advice mademu, mfunge miguu.
Mhm. Mhm.
Celibacy inasaidia sana. Kama umepatana na jamaa, juana kwanza, usiharakishe, usikimbize mambo.
Mhm. Aha.
Kwanza mjue vizuri. Hapo ndio unalearningi love language ya huyu. Huyu anasema watu wanakuwa tofauti.
Mhm.
Kuna yule anapenda physical touch, kuna yule anapenda gifts, kuna yule anapenda quality time.
Yes,
So mjuane, mjue love language ya mtu inakaaje.
All right.
Na msiharakishe kwa intimacy.
Okay. Mhm.
Mine is just to add a little from the point she has just come out with.
yeah.
Actually, sisi wanaume, we can sit down and have that great conversation. It determines with the type of conversation, the type of lady you have, and that's all. Mine is to big shout out to my wife and children. I love you so much. My name is Mr. Jeremy, a psychologist by profession and a founder of Wellness.
Mhm. Thank you so much. Tumalizie.
Yeah, ningependa kuambia watu ambao wana watch Penzi Mtaani, like tumefurahia kusikiza na tumekuja na watu ambao wamewajibu maswali zenu, and see you next week, yeah, with more vibes.
Okay, na mimi niseme thank you so much msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwa kuweza kuja nasi, and thank you so much guys kwa kukuja. And you guys, ile kitu ambayo tujazungumza siku ya leo tutazungumza next time. Until next time, till next Friday. Bye bye.